Mpenzi mtazamaji, kama unavyosikia ibada hii ya mtumishi wa Mungu Boaz Danken inaendelea. Nimekutana na dada hapa, dada yuko na vibe kweli kweli, inaonyesha amejiandaa kupokea kile ambacho Mungu atakiachilia kwake usiku wa leo. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Salome Gerard.
Wow. Da Salome, inaonyesha una vibe kweli kweli. Mtuambie maandalizi yako kuhusu ibada hii yamekaaje? Yaani umejiandaa kukutana na nini kwenye ibada hii ya siku ya leo?
Yaani ibada ya leo nimejiandaa, cha kwanza kumpokea Yesu, kuishi katika Yesu na maisha yangu yote yanende kwenye mwenendo wa Yesu Kristo. Yaani nataka nikae na Yesu. Yaani nimejipanga kupokea kitu kikubwa sana na nimekuja kwa sababu huyu mtumishi yuko kiroho sana. Nataka nyimbo zake ziniguse kiundani zaidi.
Unamwambia nini mtazamaji wa Masanja TV ambaye yeye hajapata nafasi ya kuhudhuria mahali hapa, lakini anafuatilia live na anatamani kama ni angekuwepo hapa apate kile ambacho wewe unakipata, maana vibe ulionayo kweli kweli.
Mtazamaji ambaye anatizama kwa sasa hivi ambaye ameshindwa kufika hapa, nikupe pole kwa kumisi, lakini haujamisi sana. Kupitia hii media na kupitia hii sauti unazozisikia hapa ibada inavyoendelea, utapata kitu kikubwa sana. Cha muhimu ni kuwa na imani na Mungu, lakini the vibe is real. Siwezi kusema kitu chochote.
Ubarikiwe sana dada. Mpenzi mtazamaji wa Masanja Television, kama mlivyomsikia dada Salome yuko na vibe kweli kweli, na sisi bado tunahudumiwa sana na Mungu. Tunamuona Mungu katika viwanja hivi vya Chuo Kikuu cha Ardhi, ambapo ibada ya mtumishi wa Mungu Boaz Danken kutokea jijini Mwanza inayokwenda kwa jina la Reveal Jesus the Messiah mahali hapa. Karibuni sana, endeleeni kuwa pamoja na sisi.